Wanafunzi wangu na watazamaji wote kwa ujumla, leo hii ningependa kuwafunza msamiati wa kuandika insha ya kabumbu, ama ukipenda mchezo wa soka, ama ukipenda mchezo wa gozi na kadhalika. Ama kweli utaona ya kwamba katika mchezo huu wa kabumbu kuna msamiati tosha kweli kweli. Na kwa hivyo nataka kuwafunza huu msamiati na usikize kwa makini katika video ambayo ni ya kutangaza mpira. Na yale majina ambayo nitatumia ama zile timu nitataja ni lazima, sio lazima ziwe timu za kweli, ni timu za kubuni. Na utasikiza kwa makini ukiandika ili wewe ujifunze pia na pia uweze kukuza kipawa chako, maanake siku moja huenda ukaishia kuwa mtangazaji kama mimi. Naam, karibuni sana watazamaji leo hii na wasikilizaji wapendwa, wapenzi wa idhaa hii. Ningependa leo kuwatangazia kabumbu baina ya timu mbili kali katika Uingereza ambazo ni timu ya Man U, Manchester United, huku ikichapana, ikichuana dhidi ya timu ya Chelsea, ambapo sasa naona pale katikati ya uga wachezaji wanajishasha na kujirusharusha ile hali ya kutia misuli moto, kukaanga misuli. Naweza nikamuona Wayne Rooney pale, mchezaji wa kiungo cha mbele, mshambulizi. Hali kadhalika naweza nikamuona Mertesacker, bila kusahau kuna yule kijana chipukizi, yule kijana mdogo sana Rashford. Upande wa Chelsea, kwa kutaja tu wachache tu, naweza nikamuona pale Drogba mzee wa Jopa, hali kadhalika kuna Cha Urembo, kuna George na Kibwana pia wakosekani pale. Ama kweli wachezaji wa kila kiungo inaonekana wote wako tayari. Refari Kiara anaingia pale ndani akiwa na kipenga chake mdomoni kuashiria kwamba muda si muda mpira unaweza kuanza wakati wote. Anachukua mpira anaweka katikati ya duara la kuanzia mpira pale katikati, na huku anawahesabu wale wachezaji, hakikisha kama kila timu ina wachezaji 11 kama sheria, kama ibada. Naam, anapuliza kipenga. Mpira unaanza pale, Wayne Rooney anarudisha nyuma kwake Mertesacker. Mertesacker anaangalia, anapepeta ngozi ya ng'ombe iliyoambwa na kutua punzi. Anampatia nani? Anampatia Rashford. Rashford anakwenda. Rashford kijana mwenye misuli na anakimbia mbio kweli kweli kama swara. Anakwenda pale lakini anakutana na kizingiti chake Drogba. Drogba anamwekea kizingiti kikali sana kuchukua mpira na kupiga kwake Cha Urembo. Cha Urembo anakwenda, anachukua mpira pale, anaweka kwenye gamba lake la kifua, anaweka chini, anaangalia pasi wapi, anapeana pasi ya uhakika kwake nani? Kwake Kibwana. Kibwana anakwenda, Kibwana anageresha, Kibwana anageresha, anaangalia winga wake upande wa kushoto, anampatia pasi moja safi sana Karembo. Karembo anachukua mpira, anakwenda pale, anataka kwenye goli la Man U, anapiga pale tobwe na linapaa juu ya mtambaa panya, na bila shaka mpira umeenda umetoka nje na unaenda kuokotwa na wale vijana wa kuokota. Anachukua pale golikipa haraka haraka, anaweka pale kwenye duara la goli, anarudi nyuma, anakuja anautegua mpira katika unapaa juu katikati ya uga. Anachukua pale Rashford, anaangalia pale, anapiga head moja safi kabisa, anapatia Rooney Wasa. Rooney Wasa anageresha pale, anapatia Charembo. Charembo anachukua mpira, anamnyang'anya pale Wayne Rooney, anakwenda pale, anakwenda pale, anapepeta mpira pole pole, anaambia nafasi ya hakika, anapatia defender wake kule nyuma, anakuja pale kwa hatari, hatari pale, lakini bado mpira hatari, mpira uko katikati ya uga, anakwenda pale Wayne Rooney, anapatia Mertesacker. Mertesacker anakwenda, anapepeta juu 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 juu, anapatia nani? Ako bado kale kale kwenye duela la katikati, anakwenda pale, anapiga tobwe na mpira unapaa paa juu ya mtambaa panya na kutoka nje. Mpaka sasa wasikilizaji na watazamaji, ni mabao ni nunge kwa nunge. Hakuna timu ambayo imepata kuliona lango la mwenziwe, si Man U wala si timu ya Chelsea ambayo imefanikiwa kupata bao angalau la kufungua kifute. Naam, inaonekana sasa imesalia dakika moja tuende katika wakati wa mapumziko. Anachukua pale golikipa anapiga, golikipa Man U anapiga juu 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 kabisa. Anangoja pale baada zako kujoa. Anapiga shuti moja ya uhakika inakwenda, lakini pale anachukua Drogba, Drogba anakwenda, Drogba anatamba, Drogba anatamba kwa uzuri sana. Anapatia mwenzake pale Karembo. Anakwenda kwenda, Karembo anakwenda, anakwenda. Na wakati huo filimbi inapuliza kuashiria kwamba kipindi cha kwanza kimetia tamati, huku mabao yakiwa ni nunge bin nunge. Asanteni, tuonane kipindi cha pili. Asante.